Sasa hivi tuko katika kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kina mambo mengi sana. Kwenye mitandao utakutana na kwenye vyombo vya habari utakutana na mambo mengi sana. Na badala yake mtu akisoma kwenye habari hamsikilizi kiongozi wake wala chama chake, anachukua tu kwa kusikiliza kwenye vyombo vya habari, anaanza na yeye kuyachukulia maamuzi. Kwa hiyo haya mambo ya sasa hivi lazima mkae na akili timamu, muhakikishe kwamba hili jambo linalosemwa katika media leo, mimi sijawahi kulisikia kwenye chama, lisiwavunje moyo. Kesho asubuhi mnaweza kuambiwa kwamba mwenyekiti wa NCCR Mageuzi amekufa. Vyombo vya habari sasa hivi vinafanya, wanaweza hata kuonyesha kwenye vyombo vya habari limepigwa pingu napelekwa gerezani. Wanaweza wakafanya wale ambao kuwa akili zao kidogo ziko za mkate mkate. Sasa na wewe ukisoma na wewe unachukua tu, mwenyekiti kesha kufa, hatuna mgombea urais. Hayapo hayo. Sasa hivi lazima muwe makini sana. Kuna uvunjifu wa maadili makubwa sana katika nchi hii. Sasa hivi nchi imekaa tu, kila mmoja anafanya anavyotaka, kila mmoja anaongea analotaka, kila mmoja anasema anavyotaka. Ndio sababu tunataka kwenda kwenye uchaguzi ili haya ya kila mtu afanye anavyotaka katika nchi hii yaondoke. Ukimkuta askari trafiki, yeye mwenyewe kuendesha bodaboda hajui, lakini anakukamata wewe uliopakia mgonjwa unampeleka hospitali, anakuadhibu, lakini yeye hajui kuendesha. Haya ndio maadili. Nchi imeporomoka maadili, watu hawajui kazi zao, askari hawajui kazi zao, madaktari hali kadhalika. Daktari mpaka akujua kwamba wewe ni mkubwa, ni mkuu wa wilaya au ni diwani au ni mbunge, ndio anahangaika kukutibu. Mmeona juzi kwenye magazeti. Halafu mtu unakaa unasusia uchaguzi ili kuwaondosha watu kama hawa wazembe katika nafasi hizi za maisha ya binadamu. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Lazima tushiriki uchaguzi ili kupata kukemea mambo kama haya ya kizembe, ya kishetani yasifanyike. Ukienda katika mitaa huko, mabaa yako kwenye manyumba ya watu. Manyumba ya watu yanapigwa mziki mpaka asubuhi, mpaka nyumba inataka kupasuka. Mtoto anafikirije wa miaka 3? Nyimbo zinazoumbwa katika mitandao ya kijamii, nyimbo za kijinga, nyimbo za kishetani, hata ibilisi anaziogopa, lakini zinakubalika tu. Sisi ni walevi, tunakesha baa, sisi walevi, halafu inakubalika na watoto wanaimba mitaani, kila mmoja anafanya anavyotaka. Sasa sisi kama baraza hili la kutunga sheria hii, Halmashauri Kuu ya Taifa, ndio tunataka tusimamie, tuhakikishe kwamba tunaingia katika uchaguzi na tunatoka na ushindi, ili haya twende tukayatetee yaondoke. Ndio madhumuni ya kuingia kwenye uchaguzi. Kuna mambo mengi katika nchi hii yanafanyika sasa hivi. Kila mtu tu akimchukia fulani, mtu anaamka anamchukia Selasini, kesho anamwandika kikatuni, anamrusha. Mpaka rais sasa hivi anachezewa tu. Watu wanaandika mpaka vikatuni vya rais, wanamtukana rais. Wapo, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii mtu anamtukana rais. Maadili gani haya? Hakuna hatua zozote zinazochukuliwa watu. Wanaachwa, kila mmoja anafanya anavyotaka. Kila mtu amegeuka kambare, ana ndevu. Hii sio sawa.